Ninakuja kwa wageni kutoka South Africa, wanangu kiroho hawa wamefika, wako ndani ya nyumba. Wako ndani ya nyumba. Kwa hiyo nataka niwakaribishe leo waje watusalimie. Alafu come on up here, come on up here, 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 both of you, yeah. Go this way. The way of your father. This way, yes. So you come this way and nilipokuwa South Africa nilikuwa na muda nao mzuri sana.
When I was in South Africa, I had a very good time with them.
Hawa wanangu kiroho walinibariki sana walipojua nipo, kwa sababu siku moja tulikuwa kwenye lift ya hoteli.
My spiritual children blessed me a lot. When they realized that I was in South Africa, they were very happy to see me. One day we were in an elevator.
So wakati nimeingia kwenye lifti, ghafla tukabump, tukamkuta huyu pap. He.
When I got into the elevator, I bumped into Mr. Bongani here.
Na mimi sikupenda hawa wajue niko South Africa.
And I didn't want them to know that I was in South Africa.
So you followed the way of your father.
Kwa hiyo mlifuata njia ya baba yenu.
Kwa hiyo akawa amefika kwenye lift ya hoteli. Wakati tunaingia mimi na kikundi changu tunaingia tu pap, tukamkuta yupo amesimama. Kwa sababu
So as I was going to my hotel room, I bumped into Mr. Bongani in the elevator, and he was very surprised to see me.
And so tukaanzia hapo kusema okay, sasa ikabidi sasa tujitambulishe of course na kwamba sasa tupo.
So I had to be courteous with them and introduce myself and tell them that I'm in South Africa.
Sasa huyu alipopata taarifa,
When Harry received the news,
huyu sasa aliamua kila kitu kiwe wazi.
he decided everything to be open.
Aliamua kuita watu mbalimbali mpaka spika wa bunge la huko South Africa akamuita aje kunisalimia.
He decided to call everyone, even the Speaker of the Parliament, to come and greet me.
Na watu wengine wengi.
And a lot of other people.
Kuna na waimbaji wengine maarufu nchini kwao.
And popular musicians in South Africa.
Baadaye wakasema sasa watakuja, ndio sasa wamekuja.
And they told me that they would come to Tanzania, and they're here now.
Lakini ninawapenda sana kwa sababu wana mioyo ya unyenyekevu.
But I love them so much because they have very humble hearts.
Sana, sana kabisa.
Very, very humble hearts.
Na wana biashara kubwa, yani ukijua biashara, mambo yote yanayofanyika bungeni kule South Africa, Prophet Harry ndio amekabidhiwa media ya kurusha kwa nchi nzima.
And they have very big businesses, and everything that goes on in the parliament, Prophet Harry deals with the media side of it.
Na huyu bwana ana kampuni yake kubwa. Nilipokuja kujua nilitaka kutetemeka nianguke.
And Mr. Bongani has a very big company. When I found out about it, I was very impressed.
Siku moja nilikuwa tu nimeangalia gari moja nikasema nataka kununua hii, naweza kuwatumia hela nyinyi mninunulie hii gari mniletee Tanzania.
One day I saw a car that I like, a picture of a car that I like, and I asked them, if I send you guys money, will you be able to get the car for me and bring it to Tanzania?
Wakasema no, no, no. Wakasema no, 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 father, we will buy it for you and bring it to Tanzania.
Wakasema, and they said, no, Baba, we'll get the car for you and bring it to Tanzania.
Wana mioyo ya unyenyekevu sana.
They have very humble hearts.
Wana nia ya kupokea kitu kutoka kwangu.
They have the intention to receive from me.
Nilijua wakati waliposema no, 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 tutanunua tulete, nikajua hawa kuna kitu wanadai kutoka kwenye roho yangu.
When they said, no, we'll get the car for you, I knew that there is something they wanted in me.
Wanataka nguvu ya Mungu
They want the power of God
iwe kwao, ibaki kwao, isikae iondoke.
to be unto them and stay in their lives and never leave their life.
Na leo nina furaha ya kuwapa nafasi watusalimie kwa dakika 20
And today I have the joy to give them the opportunity to greet us for 20 minutes as my children.
kama wana waweze kusalimia, halafu aweze kuimba.
They greet us,
Huyu nataka aimbe, ana wimbo wake mzuri, nataka aimbe pia.
and I want Prophet Harry to sing for us. He has a very nice song that I want him to sing.
Welcome home. Simama.
Karibu nyumbani.
Simama. Simama. Yes. So now come here, come here, you can hear and you can greet and sing whenever you want for 20 minutes.
It should be good here. It should be really good here.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you very much, Daddy.
Asante sana baba.
We really appreciate you in our lives.
Tunashukuru sana.
We
Tunathamini uwepo wako maishani mwetu.
don't take for granted the grace of God that is upon you.
Hatuchukulii kwa wepesi neema ya Mungu iliyo juu yako.
Every time we hear, we know that we are being impacted with the grace of God upon us.
Kila tunapokuja hapa tunajua ya kuwa tunavuviwa neema ya Mungu maishani mwetu.
And every time we hear,
Na kila tunapokuja
we know that our life will change forever.
tunajua maisha yetu yatabadilika.
And South Africa will never be the same again.
Na Afrika Kusini haitakuwa kama ilivyo tena.
This is not just a common anointing that you have.
Huu sio upako wa kawaida ulionao.
This is something else.
Hiki ni kitu kingine kabisa.
And we believe
Na tunaamini
that with the same anointing,
kwa upako huo huo
God will open doors for our children.
Mungu atafungua milango kwa ajili ya makanisa yetu.
God will open doors for our families.
Mungu atafungua milango kwa ajili ya familia zetu.
Our businesses will never be the same again.
Biashara zetu hazitakuwa kama zilivyo tena.
We believe in you, Daddy.
Tunaamini, tunakuamini Baba.
I was telling Prophet Harry
Nilikuwa namwambia Prophet Harry,
that the thing that you have,
kitu ambacho Baba anacho sijawahi kukiona maishani mwangu.
I never saw it in my life. Even in the spirit,
Hata katika ulimwengu wa roho
it has been confirmed that what you have,
nimethibitishiwa kwamba ulichonacho Baba ni kitu tofauti kabisa kwa kizazi hiki
it is something else for this generation and the generation to come.
na vizazi vijavyo.
So we thank you, Daddy,
Kwa hiyo Baba, tunakushukuru sana
that this anointing will work for us forever.
kwamba huu upako utafanya kazi maishani mwetu daima.
And there is no devil in hell
Hakuna shetani yoyote
that will be able to stand before us.
atakayeweza kusimama mbele yetu.
We are more than conquerors.
Sisi ni zaidi ya washindi.
Wherever we are,
Popote tunapoenda,
this anointing will work for us.
huu upako utafanya kazi kwa ajili yetu.
And we thank you.
Tunakushukuru sana Baba.
Amen.
Amen.
Kabla hajaongea Prophet Harry, mmesikia hayo maneno.
Before Prophet Harry speaks, did you hear the words he said?
Tatizo ni kwamba mnaweza kusikia mtu tu anaongea, lakini maneno makubwa ya faida kwenu, lakini msiyapokee.
The problem is sometimes you may hear big words that are,
Ukawa mnasikiliza tu. Ukawa mnasikiliza. Ni wakati wako wa kupokea. Wewe unaambiwa upako huu ni kwa ajili ya kizazi hiki na vizazi vijavyo, umekaa tu.
it is your time to receive.
Lazima upokee sasa, ni wakati wako wa kupokea. Yaani Mungu anathibitisha vitu kwa faida ya maisha yako. Hiki ni kitu kikubwa sana, Mungu anathibitisha.
This is a very big thing that God is revealing to you guys.
Mungu anathibitisha kwa vinywa vya watu wawili watatu.
God is verifying through the mouth of two people.
Kwa hiyo sasa nataka nimkaribishe Prophet Harry
I want to invite Prophet Harry
naye aendelee, endelea, endelea.
so he may continue.
Continue.
Asante baba.
Now you know Swahili, a lot of Swahili.
Kidogo kidogo.
Continue. Endelea.
Habari NgurumoYaUpako. NgurumoYaUpako. Maneno machache. Asante. Tanzania imebarikiwa kuwa na nabii mkuu Dr. GeorDavie.
Tanzania is very blessed to have Prophet Dr.
Come on, let's give Jesus a big hand.
GeorDavie.
I want to take this opportunity
Ningependa kuchukua nafasi hii
to honor my father and mama.
kukuheshimu baba na mama.
The grace upon your life is working in our lives.
Neema iliyopo juu ya maisha yenu inafanya kazi maishani mwangu.
Tanzania is so blessed to have this grace.
Tanzania imebarikiwa sana kuwa na hii neema.
When I met Baba,
Unajua, nilipomfahamu baba
I was so small, so thin, so tiny.
nilikuwa mtu mdogo sana, nilikuwa mdogo mdogo kabisa.
Nobody knew me in South Africa.
Hakuna aliyekuwa ananijua Afrika Kusini.
Baba made me who I am today.
Baba amenifanya hivi unavyoniona leo, ni Baba amenitengeneza.
Some of you remember when I came here the last time,
Baadhi yenu mnakumbuka mara ya mwisho nilipokuja,
everything was finished in my life.
kila kitu kilikuwa kimeharibika maishani mwangu.
Didn't have money, didn't have anything.
Nilikuwa sina fedha, nilikuwa sina chochote.
I came to reconcile with my father.
Nikaja kupatana na baba yangu,
The source of the anointing, what has made me to be.
chanzo cha upako kilichonitengeneza mimi kuwa Harry.
Baba released a double portion over my life.
Baba akaachilia upako mara mbili maishani mwangu.
Since that time,
Toka hiyo siku
God opened doors for me in business.
Mungu akafungua milango maishani mwangu kwenye biashara.
God opened doors for me in ministry.
Mungu akafungua milango ya kihuduma.
Daddy, what you have done for me, there's nobody that has done for me.
Baba, ulichofanya maishani mwangu hakuna aliyewahi kunifanyia maishani.
We have seen the blind seeing,
Tumeona vipofu wakiona, viziwi wakisikia,
the deaf hearing, lives been impacted other nations because of this advanced anointing.
maisha ya watu yakiguswa kwa sababu ya NgurumoYaUpako.
You touched us and God used us to touch others.
Umetugusa sisi na Mungu akatutumia sisi kugusa wengine.
This advanced anointing is spreading in Mozambique, is spreading in Swaziland, is spreading all over South Africa.
Kuna upako unaenea Mozambique, Afrika Kusini na Swaziland.
A short testimony before I sing, Daddy, there was a couple that came. I went to Swaziland.
Nilikuwa nimeenda Swaziland.
I gave a word after you imparted over me. I gave a word to that couple.
Baada ya kuweka nguvu ya Mungu ndani yangu, kuna kapo ilikuja mbele yangu, nikawapa neno.
The husband wanted a boy,
Mume wake alikuwa anataka mtoto wa kiume
and the wife was pregnant for 8 months with a girl.
na mke wake alikuwa na mimba ya miezi 8 ya mtoto wa kike.
So I asked them, did you want a boy or a girl? They said a boy, but the doctor says it's a girl. We saw the scans.
Nikawauliza, mnataka mtoto wa kiume au wa kike? Wakasema tunataka wa kiume.
I said, because of this AdvancedAnointing, you will give birth to a boy.
Nikasema kwa sababu ya NgurumoYaUpako mtazaa mtoto wa kiume.
Last month when I was in Swaziland, they came carrying a baby boy and they testify for the greatness of the Lord.
Mwezi uliopita nilipokuwa Swaziland walikuja wamebeba mtoto wa kiume na wakashuhudia utukufu ukuu wa Mungu.
Will forever honor you. Thank you so much for the grace over your life, for God using you to touch our lives and nations.
Nitakuheshimu daima Baba, asante sana kwa kugusa maisha yangu.
I'm just going to sing two short songs.
Nitaimba nyimbo mbili fupi.
Are you ready to dance?
Mko tayari kucheza?
The first song is called Amina Milele.
Mwimbo wa kwanza unaitwa Amina Milele.
Can I teach you the song? Amina Milele, Amina Milele, Amina, Amina Milele. Amina Milele. Amen. Just play the same key that we rehearsed yesterday. Thank you.
Anastahili sifa na utukufu wote, wote, wote. Anastahili sifa na utukufu wote, wote, wote.
Amina Milele. Amina Milele. Amina Milele. Amina Milele. Anastahili sifa Mungu. Amina Milele. Hakuna kama wewe. Amina Milele. Amina Milele. Amina Milele. Maneno machache kazi kubwa zaidi. Amina Milele. Are you ready? Abinele zambe mabina.
Abinela Nzambe mabina, abinela papa mabina, abinela Nzambe mabina, bina binela Nzambe mabina, abinela papa mabina, bina bina ye, bina bina ye. Amina milele, amina milele, NgurumoYaUpako, amina milele, amina milele, amina milele. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana Yesu, amina milele, amina milele, amina milele. NgurumoYaUpako, maneno machache kazi kubwa zaidi, maneno machache kazi kubwa zaidi. Amina milele. Haleluya! NgurumoYaUpako, maneno machache. Woo! Lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
Yeah. Oh, AdvancedAnointing, glorious power, healing power is moving in this place. Mapepo inatolea, wagonjwa wameponywa, NgurumoYaUpako inatembea mahali hapa. AdvancedAnointing,
Advanced anointing,
glorious power,
glorious power,
healing power
healing power, moving in
is moving. AdvancedAnointing,
Advanced anointing,
glorious power,
glorious power,
healing power
healing power, moving in
is moving. Roho Mtakatifu, Roho,
Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu anatembea.
Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
Mtakatifu,
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu,
Advanced anointing,
Anointing,
advanced anointing,
glorious power,
healing power
healing power,
is moving.
moving in this place.
Listen. It's moving in this place. It's moving in this place. It's moving in this place. AdvancedAnointing is moving.
Moving in this place.
Moving.
It's moving in this place.
It's moving in this place.
In this place.
AdvancedAnointing
Advanced anointing.
is moving, it's moving.
In this place.
It's moving in this place.
In this place.
It's moving in this place. It's moving.
Tembea mahali hapa, NgurumoYaUpako inatembea mahali hapa. Yesu, mapepo anatolea, wagonjwa wameponya, NgurumoYaUpako inatembea mahali hapa. Pokea uponyaji, pokea uhuru na jina la Yesu leo. Pokea nguvu ya Mungu. Yesu anatembea mahali hapa. Moto wa Roho Mtakatifu unatembea, anatembea mahali hapa.
Anatembea mahali hapa, tembea mahali hapa, tembea mahali hapa, Yesu. Tembea mahali hapa, tembea mahali hapa, tembea mahali hapa, Yesu.
Wakati huu sasa, nyosha mikono yako juu.
During this time, lift your hands up high.
Kama kuna jambo lolote
If there is anything
ambalo umekuwa ukikabiliana nalo
that you have been facing
na limekuwa likikutesa, limekuwa likikusumbua,
and it has been making you suffer, it has been bothering you,
nataka huyu huyu mwanangu kiroho, huyu huyu awatamkie hapa leo hii. Come close here. I want you to pray over people that are afflicted in many problems, many things, sickness and other diseases. So kama una shida yoyote, nyosha mikono yako juu, ataomba. So you will pray. You'll pray for them. If any manifestation comes, you pray for them.
In the name of Jesus, begin to receive your healing right now. Receive your healing in the name of Jesus. Every sickness, every disease,
kila ugonjwa
in the name of Jesus, you are healed.
katika jina la Yesu umepona.
Blindness, you are healed.
Upofu umeponywa.
Deafness, you are healed.
Kiziwi umeponywa
In the name of the Lord Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Every demonic spirit right now,
Kila nguvu za shetani
out.
toka, toka.
You are out. The AdvancedAnointing is here.
NgurumoYaUpako iko hapa.
You are healed in the name of Jesus.
Umeponywa katika jina la Yesu.
Begin to receive your freedom right now.
Anza kupokea.
Receive your freedom right now.
Pokea uhuru wako sasa.
The power of God is moving right now.
Nguvu ya Mungu inatembea sasa.
The power of God is moving all over the house.
Nguvu ya Mungu inatembea kila mahali.
The anointing of the Holy Spirit is moving right now.
Upako wa Mungu unatembea kila mahali.
The fire of the Holy Spirit is moving right now in the house.
Moto wa Roho Mtakatifu unatembea kila mahali.
Begin to receive your freedom, receive your healing, receive your healing, receive your healing.
Anza kupokea. Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako.
Some of you have been promoted in your work right now.
Wengine mnainuliwa maishani mwenu.
Begin to receive your promotion in the name of Jesus.
Pokea kunyanyuliwa kwako katika jina la Yesu.
The anointing upon my father is working right now.
Upako ulio juu ya baba yangu unafanya kazi sasa.
The AdvancedAnointing is moving.
NgurumoYaUpako inatembea.
Every pain in your body,
Kila maumivu mwilini mwako umeponywa katika jina la Yesu.
you are healed in the name of Jesus. You are healed in the name of Jesus.
Umeponywa katika jina la Yesu.
Look at me. Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive your anointing.
Pokea upako.
Pick it up.
Mnyanyue tena.
God said, I must tell you that
Mungu amesema nimwambie unaenda kuinuliwa.
you are about to be elevated. All the things that have been holding you bondage, they are cut off in the name of Jesus.
Mambo yote yaliyokuwa yamekufunga na yakata katika jina la Yesu.
There is an elevation coming over your life.
Kuna kuinuliwa katika maisha yako.
Receive
Pokea.
in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
I want Those that cannot hear, that are totally deaf.
Nataka wale ambao ni viziwi kabisa.
If you are totally deaf, you can't hear in either one ear.
Kama ni kiziwi usikii labda kupitia sikio moja au yote, njooni hapa mbele.
I want them to come on my left hand side. Mama, pokea, pokea nguvu ya Mungu na jina la Yesu.
Receive the anointing of God in the name of Jesus.
Natembea mahali hapa, moto wa Roho Mtakatifu. Mungu wetu ni Mungu hodari, anatembea mahali hapa. Look at me, Mama.
Niangalie mama.
God is changing states in your family
Mungu anabadilisha vitu kwenye familia yako.
because of this anointing over my father.
Kwa sababu ya upako wa baba yangu, watoto wako na watoto wa watoto wako watapokea kuinuliwa.
Your children and your children's children shall experience elevation. Shwariku, shwariku. Anatembea mahali hapa Yesu, NgurumoYaUpako. Lift up your hands, lift up your hands.
Inua mikono yenu.
God is still working.
Mungu bado anafanya kazi.
If you are barren right now, you are given the power to conceive.
Kama huwezi kuzaa, unapokea nguvu ya kupata mtoto.
The advanced anointing is in the house.
NgurumoYaUpako iko ndani ya nyumba.
I'm asking if there are any people that are totally deaf.
Kama kuna watu ni viziwi kabisa, waje hapa mbele.
Anatembea mahali hapa Yesu, Yesu. This one,
Huyo hapa
is that one ear that is deaf?
ni sikio moja huwezi kusikia au masikio yote mawili? One ear.
Which one?
Sikio gani?
Your ears open.
Masikio yako yafunguke.
Test it.
Jaribu, unasikia?
Test her.
Jaribu kama unasikia.
Test her. Test her. Check the ear. Just go and say hello to the ear.
Jaribu tuambie kama unasikia.
Apostle, just go hello on the ear.
Ndio nasikia.
Come on, let's give the Lord a big hand. So the ear is open.
Yes.
You are healed. You are free. Mama, which ear?
Umeponywa, uko huru.
Put your finger there. Put your finger there.
Weka kidole kwenye sikio ambalo halisikii vizuri.
Because of this anointing over my father, your ear is open.
Kwa sababu ya upako wa baba yangu, sikio lako limefunguliwa.
Remove your finger.
Toa kidole chako.
Test her. Let her close that one.
Jaribuni muone kama anaweza kusikia.
Don't worry. This is my father's house. The anointing is here.
Usiwe na wasiwasi, hii ni nyumba ya baba yangu, upako upo.
How? Just test it. Hello? Just test it.
Nasikia mbali. Nasikia.
Mama, the ear is open.
Nasikia mbali. Nasikia.
So she can hear now.
She said she can hear from afar.
It was deaf.
Yeah.
Come on, let's give Jesus a big hand. Let's give the Lord a big hand.
Tumpe Mungu utukufu.
Listen, this is what my father has taught me.
Kia. Hiki ni kitu ambacho baba yangu amenifundisha.
When you are in God's kingdom government,
Ukiwa kwenye serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, unasimama kama msemaji.
you stand as a spokesperson. You speak things and they happen.
Unasema vitu na vinatokea.
That is what we call maneno machache kazi kubwa zaidi.
Hiko ndo tunaita maneno machache kazi kubwa zaidi.
You are healed.
Umeponywa.
Which ear?
Ni sikio gani usikii nalo?
Look at me. Shwariku. You are healed.
Mwangalie akuponye.
The ears open.
Sikio lako limefunguliwa.
Test him.
Sikio lako limefunguliwa.
Can I walk and minister to people? Can I walk and minister to people? Okay, my father.
Anatembea hapa, anataka atembee hapa awahudumie watu. Ni kazi ya watoto hii sasa.
Yesu, Yesu, anatembea mahali hapa. Tembea mahali hapa. Anatembea mahali hapa. Yesu, anatembea mahali hapa.
Nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea, pokea, pokea.
Receive the power of God. Receive the power of God in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, pokea. Baba, God has remembered you.
Mungu amekukumbuka.
Everything that you have lost, God will restore in your life.
Kila ulichopoteza Mungu atarejesha maishani mwako.
Under this anointing of my Father,
Ndani ya huu upako wa baba yangu
there shall be restoration, double portion. Pokea.
vitarudishwa vyote mara mbili.
There are many gifts inside of you.
Kuna vipawa vingi ndani yako.
You need to allow God for those gifts to be seen.
Unatakiwa umruhusu Mungu. Unatakiwa umruhusu Mungu hivyo vipawa vionekane.
God is going to take you in an international level.
Mungu atakupeleka kwenye viwango vya kimataifa.
Pokea nguvu ya Mungu.
Receive the power of God.
Pokea, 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 pokea. Pokea nguvu ya Mungu, pokea, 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 pokea.
Receive the power of God. Receive the power of God.
Pokea. Mama, pokea nguvu ya Mungu.
Receive the power of God.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Pokea, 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 pokea.
Receive.
AdvancedAnointing, glorious power, healing power is moving in this place. AdvancedAnointing, glorious power, anatembea mahali hapa Yesu, natembea mahali hapa. Pokea, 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 pokea.
Receive.
Natembea. Where's your son? Where's your son?
Na mtoto wako yuko wapi?
I pray for you.
Na kuombea.
I release a blessing over you
Naachia baraka maishani mwako na juu ya familia yako.
and over your family. It is done.
Imekuwa kwako.
Anatembea mahali. Pokea, pokea nguvu ya Mungu. Pokea moto wa Roho Mtakatifu.
Receive the fire of the Holy Spirit.
All the demons must begin to come out now, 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 now. Nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea.
Mapepo yote yatoke. Receive the power of God.
Pokea, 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 pokea.
Receive the power of God.
Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu.
Receive the power of God.
Yeah. AdvancedAnointing, glorious power, healing power is moving in this place. AdvancedAnointing, healing power.
Haleluya, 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 haleluya. Sema asante Yesu kwa uponyaji, kwa baraka, baraka zote katika biashara, katika kazi, katika maisha yangu, katika afya. Nimepokea baraka, imekuwa kwangu. Amina. Mpe Yesu makofi ya utukufu.